Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Muslim anasema kwamba la taqumu saatu hatta yataqaraba zaman, hakitosimama kiyama mpaka zikurubiane zama. Ndiyo kama hivi, mwaka unakuwa ni kama mwezi mmoja, na mwezi utakuwa ni kama wiki, na wiki itakuwa ni kama siku, na siku itakuwa ni kama saa, na saa itakuwa ni sawa na mtu ambaye kwamba amewasha kuti la mnazi au majani makavu, amewasha moto ghafla ikawa imekwisha. Ndivyo hivi tulivyo. Cha kuzingatia, chukua maneno haya Uthman bin Affan radhiallahu anhu aliposema hivi, inna Allaha yuhibbu ibna ishirina idha kana shabiha ibna thamanina wa yabghadhu ibna sitina idha kana shabiha ibna ishirina. Saidina Umar anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu anampenda kijana mwenye umri wa miaka 20 akijifananisha matendo yake na mzee wa miaka 80, na Allah anamchukia mzee wa miaka 60 akijifananisha matendo yake na kijana wa miaka 20. Haya ni maneno ya sahaba mtukufu Saidina Umar, Saidina Uthman radhiallahu anhu. Anasema Allah anampenda kijana mwenye umri wa miaka 20 ikiwa akijifananisha matendo yake, akijifananisha harakati zake, akijifananisha maisha yake, akijifananisha mwenendo wake wote wa maisha, ni sawa na mzee wa miaka 80. Yaani kwenye swala, kwenye kufunga, kwenye ibada mbalimbali yupo. Ndio maana tukauliza mwanzo, mwaka huu tunaumaliza leo ni Ijumaa ya mwisho, takriban Ijumaa 50 zimepita. Baada ya Ramadhani ni Jumatatu na Alhamisi ngapi zimepita ulifunga? Tukiitoa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi. Ni Alhamisi ngapi na Jumatatu ngapi ulizifunga? Tukiitoa Ramadhani, ni mwezi 13 na 14 ngapi kila mwezi ulizifunga? Tukiitoa Ramadhani, ni Arafa ngapi? Ni hiyo moja uliipata na huenda pia ukaidharau. Ndugu zanguni, Allah anampenda kijana mwenye umri wa miaka 20 akijifananisha matendo yake na mzee wa miaka 80, na anamchukia mzee wa miaka 60 akijifananisha matendo yake na kijana wa miaka 20. Tunao wazee lakini matendo yao hawana shida na ibada ya swala. Matendo yao yote ni ya ujanani wanayotaka, kwenye kuzini, sio kwenye kuvuta, sio kwenye kufanya hiki, sio kwenye kufanya kile, kila baya. Mzee wa miaka 60, huyu mzee anazeeka vibaya kwa sababu kajifananisha na kijana wa miaka 20. Kijana mwenye miaka 20 matendo yake miaka 80, huyu bwana kwa kufunga kama kaua paka, mpaka anaambia hivyo, huyu bwana kwa kuswali kama kafanya kadha, huyu bwana kwa kufanya ibada kama kadha. Allah anampenda kijana mwenye tabia hiyo ya miaka 20 ikiwa matendo yake ni sawa na mzee wa miaka 80. Wewe tabia zako ni kama nani? Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma il islam wal muslimin wa a'li bi fadlika kalimatal haqqi wad din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrik wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha al balada amina mutma'inna wa aminna fi awtanina wa la taftinna warfa maqtaka wa ghadabaka anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal minna al-qalil wa samihna bil kathir wa la tu'akhidhna bit taqsir ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma arzuqna umran tawila wa amalan salihan. Allahumma arzuqna umran tawilan wa amalan salihan. Allahumma arzuqna umran tawilan wa amalan salihan. Allahumma ighfir dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabawna sighara. Allahumma ighfir dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabawna sighara. Allahumma ighfir dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabawna sighara. Qumu ila salati yarhamukumullah.